Bwaungu, Burale, Walungu na Kaniola. Mwangalie arme hii yenye tumemunyang'anya, ni arme kubwa sana. Hizi ni maarme za Baamerika.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Ni bado Jumapili ambapo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia, lakini kwa Waislamu salamu aleikum, kwa wale wote ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku ni mwezi mtakatifu kabisa, tuweze kuwatakia mwezi mzuri, muweze kumaliza salama. Lakini pia tuweze kuwatakia Wakristo wote Bwana Yesu asifiwe. Tuwasalimu wote mahali popote mlipo mnapotupata. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Leo tuna habari ambazo pia bado Jumapili tarehe 2 mchana kwa wale ambao wako Marekani na Kanada na maeneo mbalimbali, lakini Afrika inaanza karibia jioni. Karibu sana kwa taarifa zetu za mchana wa leo kwenye vyombo vya Muteba TV. Karibu sana. Hapa tuna habari ambazo zimetukuta muda sio mrefu kutoka kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo kunaitwa Gwaungu. Gwaungu hapa ni vijiji ambavyo mashambulizi yameweza kupatikana katika siku ya leo ya Jumapili, pamoja na Bugare. Pamoja na Bugare, vijiji hivi vyote mapambano yameweza kuripotiwa katika mchana wa leo, pamoja na Kayola. Vijiji hivi vyote Kayola na Waungu na vijiji vyote hivi kumeweza kupatikana mapambano makali katika siku ya leo. Vijiji vyote hivi vinapatikana karibu na mji wa Bukavu, ambapo sio mbali kabisa na Bukavu. Kwa hiyo sio mbali kabisa na Bukavu, sio mbali na Bukavu, tunarudilia, sio mbali na Bukavu. Karibu sana pale ambapo wameweza kukamata silaha nyingi sana awa wazalendo ambazo ziliweza kutumwa, silaha ambazo zinasadikika kwamba zimetoka silaha za Marekani ambazo ni silaha ngumu, silaha nzito ambazo ni za mkononi, zinashuta nzuri na zinashambulia vizuri sana, ambazo silaha zinakaa aina ya bombomu hivi, yani wakiripua watu wanasambuka, lakini wazalendo wameweza kuzikamata katika siku ya leo hapa ambapo tupo Jumapili. Lakini kwa taarifa zaidi tutakuwekea taarifa zetu ambazo zimetoka pale Gwaungu. Pale Gwaungu kuna taarifa ambazo zimetupata katika mchana huu kwa wale ambao wako Marekani jioni ya leo, kwa wale ambao wapo jioni. Lakini mtatusamehe kama tumetaja majina hayo vibaya ya vijiji, kwa sababu ni vijiji ambavyo kwa kweli ni hatari kutamka. Karibu sana kwenye taarifa zetu. Mashambulio yameweza kuripotiwa maeneo hayo makali sana, ambapo imeweza kuonekana M23 wakiwa wanarudishwa nyuma kabisa kwa mashambulio haya. Pale ambapo M23 wanarudishwa nyuma, huwa tunawaambia wanarudishwa nyuma. Pale ambapo wanasonga mbele, huwa tunawaambia wanasonga mbele, sababu sisi sio wanasiasa bali ni watangazaji. Tunajaribu kuambia kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Watu wengi wanadanganywa, watu wengi na wengine wanapenda kujua taarifa, na ndio maana channel ya Muteba TV ipo uweze kusubscribe, like, comment kama ni mara ya kwanza kufika au kusabone. Sambaza na utuandikie mahali ulipo, ili utakuwa unapata taarifa kabisa za kwenye uwanja wa vita, sio habari za kubahatisha kwenye channel ya Muteba TV. Hapana, sio habari za kubahatisha, bali ni habari za kweli ambazo zinazoendelea mbichi, habari mbichi mbichi kabisa kwenye uwanja wa vita. Hapa mapambano yameweza kuripotiwa makali na hivi vijiji vyote vinapatikana karibu na Bukavu, ni milimani kabisa kwenye Bukavu huko. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mapambano ni makali huku wazalendo wakiwa wanasonga mbele na wakielekea. Hebu tuangalie sasa taarifa ambazo wametutumia kutoka Walungu. Karibu.
Shutama nani? Komanda Sego. Jambo jambo Wakongomani. Tunawasalimu sana kwa jumla nyinyi wote. Hapa ni General Maesha Kasha Simba Wankutu. Tunawaonesha kazi yenye tuko tunafanya kwa kupiganisha adui. Jana siku ya sita tulipiga adui jana Bwaungu na Burale. Leo siku ya Mungu tunapiga adui Bwaungu, Burale, Walungu na Kaniola. Mwangalie arme hii yenye tumemunyang'anya, ni arme kubwa sana. Hizi ni maarme za Baamerike. Tumeomba population yetu ya Kongo itunge mkono. Tuko tayari kupambana na adui, tutamtosha muwalungu, tutamtosha na province ya Sud Kivu, tutamtosha na province ya Nord Kivu na mahali kote kwenye atapatikana.
Naam, baada ya kusikiliza taarifa kutoka pale Gwahungu, vijiji vina majina magumu sana. Gwahungu Hii ni taarifa ambayo imeweza kusadikika. Wazalendo wapo kwenye vijiji hivi vya Bwahungu pamoja na Bugarare, hivi vijiji vyote na Kanyola. Hivi vijiji vyote wanapatikana maeneo hayo. Tusamehe kama tumetaja majina hayo vibaya jamani. Najua tena ni hatari sana kutamka kila kijiji kwa jina, ni balaa. Mapambano yameweza kuripotiwa maeneo haya, ikionekana wazalendo wapo ndani ya vijiji hivi, na ukiangalia kwenye ramani za vijiji hivi vipo kabisa kwenye mji wa Bukavu, huku milio ya masasi hayo ikiwa na mabomu vikiwa vinasikika maeneo mbalimbali ya Bukavu, na wasiwasi ni nyingi sana kwenye mji wa Bukavu ambapo watu wanazidi kusambaratika. Wale ambao wanaogopa basi wanazidi kuogopa, na wale ambao wana roho ngumu kidogo wanakaa ndani, basi wapo ndani. Na mapambano haya yanaendelea huku M23 wakionekana wakiongeza nguvu kwa wanajeshi wote ambao wametoka Uganda. Naam, kutoka hapo Uganda na wengine kutoka maeneo mbalimbali ya Goma, wale ambao walienda kwenye formation ya wanajeshi ambao walitumwa kwenda kufunzwa. Wengi wao wameonyesha kwamba wameshamaliza mafunzo, sasa wote wanaelekea kwenye mji wa Bukavu ili wakasaidiane na wengine. Lakini pamoja na hivyo, vikosi vingi sana vya Rwanda na Uganda vinazidi kuonekana huku wakiingia tu kienyeji tu au yani hawazuiliki na mtu yoyote, kwenye mipaka iko wazi. Wale ambao waliingia upande wa kule wote wameshaingia, lakini chanzo ni nini? Hali ni ngumu sana kwenye uwanja wa vita, huku serikali ikiongeza nguvu nyingi sana, serikali ikileta wanajeshi wengi, manake hajawahi Tshisekedi hajawahi kuleta wanajeshi kama hawa ambao ameleta kwa sasa. Ni wengi sana, ni wengi sana na ni wengi sana ambao wametoka moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege wa Kalemie na wakapanda meli au bato kuelekea kwenye mji wa Bukavu. Wamefika kwenye mji wa Uvira, wamefika Uvira ni wengi sana kuanzia jana na leo bado meli zinazidi kushusha wanajeshi kutoka Kalemie na huku wakipanda moja kwa moja kwenye uwanja wa vita. Kwa kweli kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, sisi tunawaambia ya kwamba sisi tunatangaza kinachoendelea kwenye uwanja wa vita na hatuko upande wa mtu, hatuko upande wa yoyote yule, kwa sababu TV inatangaza kile ambacho kinachoendelea. Kumbuka ni TV ambazo zinatangaza habari moja kwa moja ndani ambazo hauwezi ukapata popote pale. Ukienda kwenye redio zote kubwa zaidi duniani hautazipata hizi taarifa. Hizi ni taarifa kabisa zinazopatikana kwenye redio moja kwa moja kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo hali hii inayoendelea Bukavu, kwa matumaini ya inavyoonekana vita inavyoendelea, Bukavu itagombolewa. Bukavu itagombolewa kabisa, kwa sababu nguvu ambazo ziko pale na namna wanavyopeleka wanajeshi, namna M23 wanavyoongezeka inaonesha tu hakuna nguvu yoyote, kwa sababu sasa hivi wazalendo wamejipanga kwa kweli na serikali. Kwa hiyo nguvu ni kama vita imeanza sasa, vita ilikuwa bado haijaanza. Kwa hiyo kama wewe ni mara ya kwanza kuingia naye channel ya Muteba TV, subscribe, like, comment ili habari zote zinazokuwa zinakuja, ma interview tunavyohoji watu kufuatana na mambo yanayoendelea duniani na changamoto, uzidi kusupport kwa vipindi vyote, pia inaweza ikapendeza zaidi. Kwa sababu tunasema vile kwa sababu gani? Hivi vijiji vyote vimeonekana kabisa kuanzia Kamanyola. Kamanyola iko mikononi mwa wazalendo. Hivi vijiji vyote vyote hivi viko mikononi mwa wazalendo, lakini wazalendo hawajavikamata vijiji hivi Gwahungu pamoja na Burare na Kayola hawajavikamata, ila bado maeneo yale ndipo kunapokuwa mapambano sasa hivi yanaendelea leo Jumapili tarehe 2 mwezi wa 3 ambapo mapambano yanaendelea. Hawajakamata vijiji hivi. Vijiji ambavyo vimekamatwa ni ile Kamanyola tu ndio mikononi mwa wazalendo hiyo wakisonga mbele. Kumbuka maeneo yale kuna barabara mbili zote zinapambanika, zote zimefungwa na wazalendo, huku wakitaka kushika miji hii. Wakati watashika vijiji hivi tutakuja pia kuambia, lakini ndipo ambapo pako mapambano ya kurudisha M23 nyuma. Kumbuka wakitoka kwenye vijiji hivi ni kilomita chache sana na kuingia Bukavu.
Na vita kwenye mji wa Bukavu haiwezi kapigwa. Watu wengi wanasema kwenye kisheria cha vita hakunaka vita kwamba mjini, lakini wazalendo wanasema wao hata waingie kwenye mji wa Bukavu na kama hawa M23 hawatatoka, kwamba vita itawaka moto hata kwenye mji wa Bukavu, kwamba wao hawataangalia cha nani wala nani wala eti vita haipigwaki mjini. Wao wanasema watapigana hata mjini, hawataacha. Kumbuka wakati M23 waliingia Goma, hawakupigana vita pale mjini, waliangalia kuna baki kilomita 1 tu, FARDC wote wakatoka kwenye mji wa Goma, kwa sababu imeonekana wameshasukumwa na kwa kuhatarisha maisha ya binadamu maeneo yale. Na pia Bukavu pia ilikuwa ni hivyo hivyo, lakini wazalendo wanasema wao wanapokuja na vita wakiingia mpaka Bukavu, kama M23 haitoki maeneo yale, wao watapambana na mjini. Kwa hiyo kitu ambacho wameweza kusema ni nini? Raia wote waweze kufunga milango yao, waikae manyumbani mwao. Kama hauna chakula kuanzia hizi siku, hii wiki nzima ambayo tunaanza ya kesho ya tarehe 3, hali itakuwa ni mbaya sana, vita ni mbaya, kwa sababu M23 nao wanajipanga na wao wanaleta renfort maeneo mbalimbali kutoka Rwanda na Uganda na wanajeshi wengine, yani wa M23 wote ambao walikuwa Masake mawapi, wote wamekuja kujilundika kwenye mji wa Bukavu, kwa sababu hali inaanza kuonekana kama vile wanarudi nyuma. Kwa sababu kama hawarudi nyuma, kwa nini? Swali la changamoto, kwa nini wanaitishana, wanakuwa wengi, floor zingine zinabaki wazi, lakini wanakuja kama vile kuweka nguvu hapa. Kwa hiyo vita ambayo inayoendelea kwa sasa maeneo yale ya Bukavu pale Walungu na maeneo mengine, M23 inaanza kuonekana kama vile inapambana hiyo vita kwa kuzuia sasa Bukavu, kwa sababu vita inakuwa ni kali, inaanza kucheza hiyo vita hapo kwa kuzuia Bukavu, wazalendo wasiingie sasa Bukavu. Ni tofauti na ile vita ambayo ilikuwa mwanzo wanapambana kwa kusonga mbele. Kwa sisi tupo tunawaambia kila ambacho kinachoendelea kwenye vyombo vya Muteba TV. Wakati walikuwa wanapigana, walikuwa wanapigana kwa kutarget kwamba tunataka tukamate Uvira, tunataka tukamate Nyangezi, tunataka tukamate Kamanyola. Sasa hivi inakuwa mambo kama vile yamebadilika kwa muda mfupi sana, wao wakiwa wanapambana kwa kurudi kwa kuzuia wazalendo wasiingie kwenye mji wa Bukavu. Hapa ndiyo maneno ambayo tunawaambia katika siku ya leo. Lakini kumbuka, kwenye uwanja wa vita habari huwa zinageuka kila dakika na kila saa. Leo sasa hivi tunaweza kukuambia kwamba wanapigana kwa kuzuia, baadaye unasikia wamekamata vijiji vingine huko mbele na wakasonga mbele. Kwa kwenye vita habari huwa zinageuka kila dakika. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kusubscribe, like, comment kwenye channel ya Muteba TV ili uwe unapata habari zote zinazokuwa zinapanda kila dakika, kila saa na kila siku hapa kwenye channel ya Muteba TV. Subscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Endelea kusambaza kwenye magroup, endelea kusambaza taarifa hii duniani kote, kwa sababu kila jicho na kila sikio linapenda kusikiliza habari inayoendelea kwenye uwanja wa vita. Habari kuu katika mchana wa leo ni kwamba wazalendo wameshika silaha nyingi sana ambazo ni nzuri zaidi mikononi mwa M23, ambazo silaha za kimataifa kabisa zimetoka nchini Marekani ambazo wameweza kuzisambaza muda huu, na ukisema kwamba wamezikamata, na sio hiyo moja tu, hiyo moja wameweza kuonesha ni kama sample tu, wamekamata nyingi sana ambazo nao wale ambao walikuwa wanazidhibiti wote wameweza kuuawa kwenye uwanja kule wa vita na kushika maboksi na maboksi za hizo silaha. Hizo ni silaha za kimataifa, ni silaha ambazo zina uwezo wa kupiga masasi aina zote, kuanzia bomu na masasi ya kawaida kwenye uwanja wa vita. Ina uwezo wa kushambulia na kubomoa ngome za adui. Ndizo ambazo zimeweza kukamatwa katika siku ya leo, mchana wa leo wa Jumapili tarehe 2 pale kwenye mji wa Gwahungu, pale kwa mji wa Gwahungu pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyowaambia taarifa ya mchana wa leo. Salamu aleikum kwa wale ambao ni Waislamu na mwezi mtukufu mzuri wa Ramadhani muweze kushika vizuri. Ya, nafikiri ni mwezi wa changamoto, lakini nafikiri ni mwezi mtakatifu, watu wa huwa wanaimaliza kwa ukarimu sana, kwa sababu ni mwezi mtakatifu kwa Waislamu kama vile Wakristo, kama vile wanavyokuaga na Pasaka zao na sherehe mbalimbali za Kikristo. Asante sana, tuwatakie jioni njema kwa wale ambao ni jioni. Usisahau kusubscribe, like, comment.
Taarifa zingine kwa wale ambao wako Marekani mtazipata tu muda sio mrefu, kama baada ya masaa 2 mtapata taarifa, na Afrika itakuwa usiku kidogo. Chao, tukutane tena panapo majaliwa.